Washukiwa wawili wa mauaji ya Dr. Victoria Mutiso wataendelea kuzuiliwa kwa siku 21 kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao Rose Mbithe na mwanawe Chris Mulwa walifikishwa tena mahakamani huku binti yao mwingine Angela Mulwa akifikishwa mahakama ya Mavoko baada ya kupatikana na gari linalodaiwa kuibiwa kwenye shamba lenye utata kati ya babake Profesa David Ndetei na mamake Mbithe eneo la Mlolongo.
Wakirejea mahakamani baada ya kukamatwa wiki jana, Rose Mbithe Mulwa na mwanawe Chris Mulwa walifika kwa uamuzi wa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au watazuiliwa, uchunguzi wa kifo cha Daktari Victoria Mutiso ukiendelea.
With regard to the dispute,
Mahakama ikikubali ombi la upande wa mashtaka na kuagiza wazuiliwe kwa siku 21, uchunguzi ukiendelea kuhakikisha hakuna visa vya kuhitilafiana na mashahidi au kuzuia uchunguzi. Mahakama ikiagiza wazuiliwe Kileleshwa na Kilimani. Wawili hawa wakizuiliwa, jamaa wa familia hiyo Angela Mulwa ambaye ni mwanawe Mbithe na dadake Chris alifikishwa katika mahakama ya Mavoko akiwa na mshukiwa mwingine Nelson Masiga. Wawili hao walikamatwa Jumamosi baada ya kupatikana na gari aina ya Range Rover linalodaiwa kuibwa kwenye shamba ambalo Mbithe na aliyekuwa mumewe Profesa Ndetei wanazozania. Kulingana na afisa anayechunguza kisa hicho, Gilbert Okello, gari hilo ni miongoni mwa magari manne yanayodaiwa kuibwa kutoka kwenye shamba hilo mwezi Februari mwaka huu, wakati Mbithe anadaiwa kupokea agizo la mahakama kumwondoa Profesa Ndetei kwenye shamba hilo.
And as I mentioned, the disappearance of the four vehicles, three are yet to be recovered.
Okello aliyeomba hakimu mkuu Lilian Kwamboka kutoa agizo la kuwazuilia kwa siku 21 amesema kesi anayochunguza inafungamana na kesi inayoendelea Milimani.
It is good to note that Rose Mbithe is at the center of my investigation over the property stated, the one in Milimani being determined for custodial as the same components of what investigation I'm undertaking.
Mawakili wa Angela na Nelson hata hivyo walipinga ombi hilo, wakiibua maswali kuhusiana na kucheleweshwa kwa uchunguzi wa kesi ya wizi wa magari iliyoripotiwa mwezi Mei.
After there was no action.
Okello akisema maafisa wa upelelezi pia wanachunguza utepetevu katika kituo cha Mlolongo, kwani licha ya kesi kuripotiwa tarehe 4 mwezi Mei na Profesa Ndetei na marehemu Daktari Victoria, maafisa wa DCI walijulishwa tarehe 8 mwezi Juni baada ya malalamishi kufika makao makuu ya upelelezi.
And I will render my ruling tomorrow at 2.
Hakimu mkuu Lilian Kwamboka anatarajiwa kutoa uamuzi iwapo wataendelea kuzuiliwa au wataachiliwa hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.